La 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 la, haki yako, tukapige kura, kupiga kura kwa amani, kwa amani.
Tarehe 22 Januari ilikuwa ni siku ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Dimani visiwani Zanzibar na udiwani katika kata 19 za Tanzania bara. Kabla ya siku hii kutimia, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jaji wa Mahakama ya Rufaa Semistocles Kaijage anajitokeza mbele ya vyombo vya habari mjini Zanzibar kutoa ujumbe maalum wa mambo ya kuzingatia siku ya kupiga kura.
Awali ya yote, nawapongeza wananchi wote wa jimbo la Dimani Zanzibar na wa kata 19 za udiwani Tanzania Bara kwa utulivu uliouonyesha wakati wa kipindi cha kampeni za uchaguzi. Ingawa kulikuwa na dosari za vitendo vya hapa na pale, juhudi zilifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukemea vitendo hivyo ili kuwezesha kampeni za uchaguzi kufanyika kwa usalama na amani. Ndugu wananchi, katika uchaguzi huu mdogo wa mbunge, jumla ya wapiga kura 9280 wa jimbo la Dimani Zanzibar wanatarajiwa kupiga kura ili kumchagua mbunge wao atakayewaongoza. Aidha, kutakuwepo na jumla ya vituo 29 vya kupigia kura katika jimbo hili. Kwa upande wa uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 19 za Tanzania Bara, jumla wapiga kura 134,705 walioandikishwa wanatarajia kupiga kura na kutakuwa na vituo vya kupigia kura 359. Natoa rai kwa wale wote mliojiandikisha kama wapiga kura kujitokeza kwenye vituo vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015 ili kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi mnaowataka bila hofu, bila woga, wasiwasi au ushawishi. Kura ni haki yako na ni kwa mustakabali wako na nchi yako. Ndugu wananchi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kuwakumbusha wapiga kura wote wa jimbo na kata zote husika mambo yafuatayo. La kwanza ni kwamba vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Iwapo wakati wa kufunga kituo watakuwepo wapiga kura katika mstari ambao wamefika kabla ya saa 10 jioni na hawajapiga kura, hao wataruhusiwa kupiga kura. Mtu yoyote hataruhusiwa kujiunga katika mstari wa wapiga kura baada ya saa 10 jioni. Pili, mpiga kura akumbuke kubeba kadi yake ya mpiga kura. Sheria ya uchaguzi inaelekeza kuwa ili mpiga kura aruhusiwe kupiga kura ni lazima awe na kadi ya mpiga kura. Fomu namba 17 sio mbadala wa kadi ya mpiga kura. Tatu, wapiga kura ambao wana kadi ya mpiga kura lakini taarifa zao hazimo katika daftari la kudumu la wapiga kura kituoni hawataruhusiwa kupiga kura. Nne, ni marufuku na ni kosa la jinai kumkataza mtu kwenda kupiga kura. Tano, kipaumbele kitatolewa kwa wagonjwa, watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wanawake wajawazito au wenye watoto wachanga na wazee ambao hawatatakiwa kujipanga kwenye mstari. Sita, wakati wote wa kupiga kura na kuhesabu kura, mawakala wa vyama vya siasa wawepo kwenye vituo. Wajibu wao ni kulinda maslahi ya vyama vyao na wagombea.
Hata hivyo, hawatakiwi kuingilia masuala ya utendaji ambayo yamekabidhiwa kwa msimamizi wa kituo. Saba, kura zitahesabiwa katika kituo cha kupigia kura mara tu upigaji kura utakapokamilika. Baada ya kura kuhesabiwa, matokeo ya kituo yatajazwa kwenye fomu ya matokeo namba 21B kwa ubunge na fomu namba 21C kwa udiwani. 8, fomu namba 21B ya matokeo ya ubunge kituoni na fomu namba 21C ya matokeo ya diwani kituoni zitatiwa saini na msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo, mawakala wa vyama au mgombea aliyepo kituoni. Nakala moja watapewa mawakala au mgombea na nakala nyingine itabandikwa nje ya kituo kwa kuhesabia kura. 9, msimamizi wa kituo au msimamizi msaidizi wa kituo atapeleka fomu za matokeo ya uchaguzi na vifaa vingine vilivyotumika kwenye zoezi la upigaji kura kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. 10, wakala wa kila chama cha siasa na mlinzi wa kituo watakaokuwa kituoni ambapo msafara unapoanzia wataruhusiwa kusindikiza msafara wa kupeleka matokeo ya uchaguzi kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata kwa upande wa Tanzania bara na kwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa jimbo la Dimani kwa upande wa Zanzibar. 11, matokeo yote yakishapokelewa na msimamizi wa uchaguzi kwa upande wa uchaguzi wa ubunge na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa upande wa uchaguzi wa udiwani yatajumlishwa mbele ya mawakala na wote wanaoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kujumlishia kura. 12, kama ilivyokuwa wakati wa kuhesabu kura, baada ya ujumlishaji kukamilika, matokeo ya ubunge ngazi ya jimbo yatajazwa katika fomu namba 24B na yale ya diwani katika kata yatajazwa katika fomu namba 24C. Tume pia inapenda kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, kwamba mwisho wa kampeni ni leo saa 12 jioni. Vyama, wagombea na mashabiki baada ya saa hizo, yaani saa 12 jioni, wasifanye kampeni za aina yoyote, ikiwa ni pamoja na kutumia alama zozote zinazoashiria kampeni kama vile bendera, mavazi na kadhalika. Pili, kwamba mawakala wa vyama vya siasa wanaruhusiwa kuwepo vituoni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazotawala uchaguzi. Wakala asiyekuwa na barua ya utambulisho kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi na ambaye hatakula kiapo cha kutunza siri hataruhusiwa kuingia katika kituo cha kupiga kura, kuhesabia na kujumlishia kura. Tatu, vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki katika uchaguzi vinatakiwa kuhakikisha kwamba vinaweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia kura na kujumlishia kura. Mawakala hao watatakiwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Nne, kwa kuzingatia maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015 yaliyokubaliwa na vyama vyote vya siasa, wapiga kura wanatakiwa kuondoka vituoni mara baada ya kupiga kura ili kuendelea na shughuli zao. Vyama vya siasa vimeweka mawakala vituoni ambao watalinda maslahi ya vyama husika na wagombea wao. Tano, mpiga kura wa jimbo na kata husika atapiga kura kwenye kituo alichopigia kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Sita, watu waliotajwa kwenye sheria ya uchaguzi ndio pekee wanaoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia, kuhesabia na kujumlishia kura. Nane, mpiga kura mwenye ulemavu wa kutoona ataruhusiwa kuja kituoni na mtu atakayemchagua mwenyewe. Nane, ni kosa la jinai kwa mpiga kura kupiga kura zaidi ya mara moja. Tisa, mwenye mamlaka ya kumtangaza mshindi ngazi ya ubunge ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo, na kwa ngazi ya udiwani mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, tume inawasihi tena wapiga kura wote wanaoishi kwenye maeneo ya uchaguzi mdogo kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuwachagua viongozi unaowataka wawaongoze kwa miaka 3 ijayo. Tume inapenda kuwahakikishia wananchi wote kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha katika vituo vya kupigia kura. Ni matumaini ya tume kuwa hali ya amani na utulivu ambayo imekuwepo hadi sasa na kama ilivyokuwa katika chaguzi zilizopita itaendelea kudumishwa ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa utulivu na amani kwa ustawi wa taifa letu. Kila mwananchi, viongozi wa dini na vyama vya siasa tushirikiane wote ili kuhakikisha kuwa viashiria vya kuvunjika kwa amani na utulivu vinaepukwa ili uchaguzi utakaofanyika uwe huru, wazi na wa haki. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi kwa mustakabali wako na wa nchi yako. Nenda ukapige kura. Mungu ibariki Tanzania.
Ni haki yako kushiriki uchaguzi kwa amani, wewe na mwenzako, ukipiga kura rudi nyumbani, piga kura kwa amani.
Ilipofika siku ya kupiga kura, Jaji Kaijage akiwa ameambatana na baadhi ya watendaji wa tume wakaongozwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi jimbo la Dimani kutembelea baadhi ya vituo vya kupigia kura, kushuhudia upigaji kura na kuzungumza na wasimamizi wa vituo na mawakala wa vyama vya siasa.
Haya, asante.
Ehe, zoezi linaendeleaje la kupiga kura?
Zoezi la kupiga kura linaendelea vizuri tu.
Ehe, mmefungua saa ngapi?
Tumefungua saa 1 kamili.
Afadhali. Na tunatarajia kwa wapiga kura wangapi?
Hapa natarajia wapiga kura hapa 300.
Aha. Mawakala wote wapo?
Mawakala tunao 7 hapa katika mawakala 11.
Aha. Aha, wengine hawana mawakala?
Hawakuja, tunadhani hawakuleta mawakala wao.
Ah, hawakuleta, okay. Sasa, kwa hiyo kuna wengine hawakuleta mawakala wao.
Ndio.
Na waangalizi wapo?
Waangalizi wapo.
Aha. Waangalizi wa taasisi gani ya waangalizi ambao wapo?
Mimi naona taasisi nyingi tu hapo hapo.
Aha, za waangalizi ndio hao wengine ambao wana vitambulisho.
Karibu waangalizi wote wana vitambulisho. Ndio maana kitambulisho mimi simtambui kama mwangalizi.
Sawa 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 sawa, lakini kila kitu kinakwenda vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Afadhali.
Haya, asante.
Ehe, mawakala, salamu alaikum, mnaendeleaje? Aha, shughuli inaendelea vizuri? Kuna tatizo lolote? Shukrani, kazi njema.
Mila desturi yetu ikapotea. Haki yako, shiriki uchaguzi kwa amani.
Na maelekezo mbalimbali kutoka kwa watu wa tume ya uchaguzi ambao wanaangalia katika mchezo huu, na inabidi tuwasogelee tuweze kupata yale mahojiano kati ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Kaijage na.
Watu wao mawakala. Hamjambo. Mnaendeleaje na shughuli? Zinakwenda vizuri? Hamna tatizo lolote? Afadhali. Wa kituo, habari za leo? Mnaendeleaje? Wapiga kura wako katika kituo wameshapiga? Poleni na majukumu. Mnaendeleaje? Aha, vizuri kabisa. Hakuna tatizo lolote. Mmeanza vizuri, mnaendelea vizuri na matarajio ya kumalizia vizuri. Afadhali. Mawakala, hamjambo? Mmeanza vizuri, mnaendelea vizuri na matarajio yenu ni kumaliza vizuri. Amin. Asante sana. Haya.
Haki yako.
Karibuni. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Hebu malizia kwanza.
Nachia mtu wa pili kutoka chini, mstari wa pili, mtu wa pili kutoka kulia.
Mawakala, poleni na shughuli. Mnaendeleaje? Kuna tatizo lolote?
Basi ushamaliza wewe maneno.
Mwingine.
Kuna tatizo lolote?
Hapa kuna matatizo yote, tunakwenda vizuri. Karibuni.
Je, nini amekishuhudia katika zoezi zima la upigaji kura katika jimbo hilo?
Mlivyoshuhudia katika kituo hiki cha Dimani shule ya msingi, mmeona tumewauliza mawakala, tumewauliza watazamaji, tumewauliza wakuu wa vituo, na kila mmoja wao anasema kwamba zoezi la uchaguzi zinakwenda vizuri. Sasa nilicho nacho mimi nilichokiona ndicho hicho hicho na nyie waandishi wa habari mlicho nacho. Mmesikia wao wenyewe kwa kauli zao wanasema kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa ujumla ni kwamba zoezi la upigaji wa kura katika jimbo hili la Dimani kwa ujumla, kwa vituo hivyo ambavyo tumeshatembelea, linakwenda vizuri.
Kuna wengine wameanza kulalamika kwamba mawakala wao wanatolewa nje katika vituo vya kupigia kura. Hili labda hujaliona ama labda unalifuatilia kiasi gani kuhakikisha kwamba kama kuna kweli tabia hiyo?
Hilo lilishatatuliwa kwa sababu kwa mujibu wa taratibu na sheria zinazoongoza uchaguzi, mwenye maamuzi ya tatizo yanayotokea vituoni ni mkuu wa kituo. Sasa kwa taarifa nilizozipata, hilo lilijitokeza na limepata ufumbuzi kutoka kwa viongozi wa tume wanaosimamia jimbo hili la Dimani. Kwa hiyo hilo la kutolewa limeshapata ufumbuzi, wala halikuwa ni tatizo kubwa la kuathiri uchaguzi.
Kuna wengine walikuwa wakidai kwamba kuna wengine wapiga kura hewa ambao wameshafariki wanakuja na vitambulisho sivyo vya mtu halisi picha yake. Sijui hili umelisikia, na kama umelisikia labda umelichukulia hatua gani?
Hilo nilikuwa sijalisikia, lakini nadhani ni swala pengine la utaratibu. Kwa mfano, kama kuna lalamiko lolote kutoka kwa wakala linapashwa liwasilishwe kwa mkuu wa kituo ili aweze kulitolea maamuzi baada ya kujaza fomu kwa yule aliyo. Kuna fomu maalum za kujaza malalamiko yanayojitokeza pale kituoni. Na utaratibu uliowekwa, kila lalamiko limewekewa utaratibu wa kupatiwa ufumbuzi. Kama mkuu wa kituo akishindwa kulitolea ufumbuzi, basi msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo ndio analitolea maamuzi. Sasa kwa yale yaliyotokea, tumepata taarifa kwamba Msimamizi wa uchaguzi ameyapatia ufumbuzi. Sasa kama yatakuwepo mengine, kwa sababu wananchi bado wanaendelea kupiga kura, basi watafuata huo utaratibu nilioueleza.
La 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 la, haki yako tukapige kura, kupiga kura kwa amani, kwa amani, kwa amani. Ni haki yako kushiriki uchaguzi kwa amani, wewe na mwenzako, ukipiga kura rudi nyumbani. Piga kura kwa amani, tupate maendeleo. Vijana wote jamani, tulinde amani yetu leo.